Kwanza na mimi naomba na mimi nizungumze. Niwakaribishe wale wa chama changu ambao ni wageni kwa kijiji hiki. Bahati nzuri tumetembelewa hapa na kiongozi wetu, mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, alikuwa mwenyekiti wa, ni mwenyekiti mstaafu wa baraza la vijana la Chadema, Mheshimiwa Ole Sosopi. Mimi huwa namuita Sopi.
I really enjoy.
Huyu Sopi huyu alikuwa anasema anajiita Masai.
Ana historia.
Sasa wiki mbili zilizopita nilikuwa naye Mpwapwa, nikagundua kwamba amekuwa anatudanganya kwamba yeye ni Masai. Ni Mgogo. Ni Mgogo kabisa. Anazungumza Kigogo kuliko Wagogo wenyewe. Kwa hiyo nikukaribishe kaka nyumbani kwetu.
Nashukuru sana.
Hapo ulipopita hapo, na hii ni swali langu la pili. Hicho kijiji hicho, hapo ndipo nilipozaliwa mie. Nilizaliwa mahali pengine, lakini hapo ndio kwetu. Na kuna shule umeipita barabarani.
Yes, nimeiona ya msingi.
Hiyo shule ya msingi Mahambe, darasa la kwanza la saba, unazungumza naye hapa.
Okay.
Siku mkiniuliza nimetokea wapi, kuna watu huwa wanadanganya danganya huko, wanafikiria nimesoma international school wapi sijui nini. Siku mkiniuliza nilikotokea, tawaambieni kwamba hiyo Mahambe shule ya msingi imekuwa shule ya msingi wakati naingia darasa la tano.
Shule ya msingi. Okay.
Sasa kabla ya darasa la tano ilikuwaje, hiyo ni habari nyingine. Lakini ndio shuleni kwangu. Hiyo shule imejengwa na wazazi, imekuwa shule ya serikali, tumeingia darasa la tano.
Okay.
Na imejengwa na serikali kwa sababu serikali ilikuwa imejengwa na wananchi, kwa sababu serikali ilikuwa inataka kutuondoa huko kijijini itulete kwenye hili pori mbele mbele hapo. Wazee wakahangaika hangaika, wakapambana pambana, tukabaki pale.
Na nyinyi wanafunzi mkafyatua matofali.
Na sisi na mama zetu tuliteka maji ili baba zetu wafyatue matofali ya hiyo shule. Lakini tuachane na shule na huko kijijini. Hili linaloonekana pori, hili linaloonekana pori hili sio pori. Haya ni maeneo ya sisi kuchungia mifugo yetu. Mnanipata?
Malisho.
Haya ni maeneo ya malisho ya ng'ombe, mbuzi, kondoo. Basically wakati wote tunakuja kuchunga porini. Kwa haya maeneo yote haya mimi nayafahamu nikiwa mdogo. Nimechunga ng'ombe, nimechunga mbuzi, nimechunga ndama kwenye maeneo haya na mengine tu kwenda huko mbele huko. Kwa ni maeneo ya kwetu kabisa. Maeneo ambayo mimi nimeishi hapa mpaka nilipofika wakati nikaenda sekondari. Na kwa hiyo msifikiri tuko porini, tuko nyumbani, tuko kwenye maeneo ya kwetu ya kijiji.
Tuko nyumbani.
Ni mshukuru ndugu yangu mdogo wangu anatengeneza hapa ili tuweze kupumzika, kwa sababu ng'ombe wamekwisha siku hizi. Tunaanza kutengeneza, tunatengeneza maeneo ya kustarehe, lakini haya ni maeneo ya kwetu ya kuchungia, maeneo ya kukatia kuni.
Mabaki kuwa ni makazi.
Sisi hatutumii umeme kupikia. Mama zetu wanakuja kutafuta kuni huku. Ni maeneo tunayopata uyoga. Nani asiyekula uyoga hapa? Haya ni maeneo ambayo tunakuja kuchukua uyoga. Ni maeneo tunayokuja kula matunda ya porini. Nyie mnafahamu machungwa, tuna mapapai, Nyie watu wa mjini mnafahamu Sisi tusiokuwa na machungwa huku, matunda yetu tunapatia kwenye maeneo ya kwetu haya. Kwa ni maeneo muhimu katika maisha yetu. Yanatupatia malisho ya mifugo yetu, yanatupatia chakula kwa maana ya uyoga, yanatupatia matunda. Ni maeneo tunayowindia. Nilipokuwa mi mdogo, babangu tukiingia porini hivi, tunaenda tunachunga mitaa hii, tukirudi jioni tunarudi na digidigi. Baba alikuwa ana shotgun Winchester double barrel, akinani lenga hivi hakosei.
Akosei.
Hakosei. Kwa ni maeneo yetu ya nini?
Dai.
Kwa matumizi yetu. Watu wanaotoka mijini wanakuja wanafikiri hili ni pori tu halina wenyewe. Haya ni maeneo ya kwetu. Ni maeneo tutakopatia kuni, maeneo tutakopatia miti ya kujengea. Zama zile tulikuwa tunajenga nyumba za miti, mnakuja kutafuta miti ya kujengea.
Boriti.
Unatafuta kamba za kujengea, kamba za miti za kufungia miti kwa ajili ya nani?
Fungia. Chuna miti.
Tunachukua nani miti kwa ajili ya kupondea mtama. Sisi tunaolima uwele, uwele huupati bila kufanya nini? Kuufifira. Unakuja kupatia miti ya kupigia pigia huo uwele ili unani. Kwa ni maeneo yenye umuhimu mkubwa sana kwa watu wa maeneo. Na kila kijiji katika maeneo yetu haya, kila kijiji kinakuwa na pori lake. Kwa tuko kwenye sehemu ya pori la kijiji cha Mahambe. Na nafurahi kwamba ndugu yetu hapa hajataka kufyeka. Watu wasioelewa, mimi nasema watu wasioelewa. Watu wasioelewa wanakata miti ya asili, wanapanda miti ya kizungu, alafu wanaita maendeleo. Hii miti iko hapa kwa ajili fulani, ni ya asili yake, inaendana na mazingira ya nchi hii.
Hii ni asili kabisa.
Kwa hiyo ndugu yetu ametunza haya mazingira, amefanya vizuri sana. Nimekuja nyumbani kwa ajili ya kuona ndugu zangu na kuja kuwaonyesha hii gari. Nilishakuja kuwaeleza kilichonitokea mwaka jana na 2020, lakini walikuwa hawajaona gari yenyewe ili waweze kuhusisha hayo majeraha ya hiyo gari na majeraha nilionayo kwenye mwili wangu. Kwa gari ilipotoka tukasema lazima iende kijijini, wanakijiji wakaione, watu wa kwetu wakaone, ili wahusishe maumivu yangu na hiki wanachokiona. Ni kama alivyosema Mzee Alute, wazee watasema cha kufanya, watafanya baadaye. Alafu Watanzania wataamua wanataka kuifanyaje hii gari. Niwakaribishe tena kwenye maeneo ya kijiji cha Mahambe.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na karibuni sana wageni wa kijiji hiki.